Karibuni Palela Rabbits TZ. Leo tunaona tuna watoto wa sungura. Sungura siku 3 kabla ya kuzaa anatakiwa kuandalia mazingira ya kuzalia kwa kutandaza majani makavu na maranda kwenye banda lake. Saa zingine sungura atahitaji msaada wa mtu kuzalisha. Watoto huzaliwa bila manyoya. Macho hufumbuka baada ya siku 14. Ukaribu unatakiwa ndani ya kipindi hiki. Jike akishazaa atanyonyesha ndani ya muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja anaweza akapandishwa kwa dume na akashika mimba, kisha akatengwa na watoto wake. Watoto wataendelea kukaa pamoja mpaka baada ya miezi 3, utawatenganisha majike kwa madume, na baada ya hapo malezi mengine kuendelea. Watoto hula majani malaini kama matembele, sukuma wiki, maji kwa wingi. Ukishafikisha miezi 2.5 unaweza kuanza kuwapa pellet na maji ya kutosha. Sungura jike akishapandwa anabeba mimba ndani ya mwezi mmoja, siku 30. Siku ya 30 au 31 tunatarajia anakuwa ameshazaa. Na siku zote jike anapelekwa kwa dume kupandwa. Tena dakika 15 mpaka 20 unamtoa, anakuwa ameshapandwa. Dalili za dume kupanda, ataanguka. Akishaanguka unajua hapa jike wako amepanda. Na hawa ni watoto wa sungura, wana siku 6 tangu wazaliwe. Tunaona wameshaota manyoya. Sungura anazaliwa bila manyoya. Siku ya tano anakuwa amemaliza kuota manyoya mwilini. Baada ya siku 14 anafungua macho, na siku ya 15 kuendelea anaanza kula. Aina ya sungura tulionao ni breed tofauti tofauti. Karibuni sana, usisahau kucomment na kusubscribe.